Karibu baby, katika sehemu ambayo ulikuwa nalalamika sijakuleta tu enjoy.
Asante.
Okay, key the point ambayo imekuleta hapa, sijui umebadilishwa na nini sasa hivi. Na kushangaa ghafla umebadilika, hata kuingia ndani kwako unanizuia getini. Sikukuelewa kiukweli, niliondoka pale siku ile, akili yangu ilikuwa haijatulia kabisa. Sijui ni nini kinakubadilisha. Unaweza ukanielezea?
Uff, kwanza samahani sana kwa ile siku. Unajua nini baby? Mi nilikuwa busy sana. So nilivurugwa, nikachanganyikiwa, afu umenisurprise tu, yani sikuwa na appointment na wewe. Kwa hiyo biashara ilikuwa inanichanganya sana. Vitu vingi vilikuwa vinanivuruga pale. Kwa nitangulize tu samahani. Na kingine, unajua kwenye biashara unatakiwa wewe mwenyewe mwenye biashara unatakiwa usimame mbele ili isiyumbe. Ukisema utegemee wafanyakazi eti watakusaidia muda wote, wafanyakazi wafanyakazi, unajikuta wanakupiga, unafeli kwenye maisha, mambo hayaendi bila kusimamia mwenyewe. Sorry kwa kitu kile nilichokufanyia pale.
Okay, fine. Lakini sidhani kama kazi inaweza kaa bora sana kuliko mtu ambaye unampenda kutoka moyoni. Unashindwa kumpa time mtu unayempenda kwa sababu ya kazi. I make sense. Japo hata nusu saa, unajua anagharamia kiasi gani kwako. Sasampa anatoa kiasi gani kwako. Unajua naipataje sasampa na kugharamikia wewe. Jaribu kuwa na huruma, jaribu kuwa na utu. Thamini mimi ninayekuthamini. Unataka upendejwe? Nikuthamini vipi? Nikupe dunia umiliki
Okay baby, nimekuelewa. Mi sina budi ya kusema tu samahani kwa ile siku, kwa sababu nilivurugwa, nilikuwa na mambo mengi. Si unajua mjini mwanamke kupambana, mwanamke unatakiwa upambane upate pesa, pamoja unanihudumia, unanifanyia kila ninachokihitaji, lakini sasa natakiwa na mimi mwenyewe nipambane baby. Ndio maana nilikuwa busy.
pamoja?
Sorry.
Okay, ili nikusamehe. Tumekuja leo kufurahi, kurefresh mind hapa. Ningependa leo tule, tunywe, after then tulale hapa hapa mpaka asubuhi. Nitagharamika vyote, chakula, vinywaji, mpaka lodge.
Tulale. Tutalala? Mbona sikuwa na hiyo ratiba lakini kwa sababu oh, Mungu wangu.
No, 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 listen.
Lakini baby, mimi unajua sijajiandaa. Unajua vile vitu unatakiwa mtu ujiandae kwa mahaba. Unajua tena na unanijua mambo yangu mimi.
Hapana, sitaki kusikia hicho kitu. Mimi nimetoka mbali kwa ajili yako. Kwa kama nimekuja kwa ajili yako, sitaruhusu urudi nyumbani kwako kulala. Tutalala wote mpaka asubuhi na tutakunywa, tutakula. Kwa kifupi, tumekuja kuenjoy wote. Understanding?
Okay, sawa, hiyo haina shida. Nitajua jinsi gani napambana mwenyewe huko nyumbani kusakaje. Tutabaki hapa, tutaenjoy, tutafurahi, si ndio?
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Don't worry.
Let's go.
Oh, baby, baby, miwani yangu milioni 2.
Usijali baby, niko kwa ajili yako.
Nimepasuka kidogo.
Usijali. Nitanunua nyingine.
Asante baby, utanunulia nyingine.
Yeah.
Asante.